Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni David TZA. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe limewafukuza kazi askari 7 wa kituo cha polisi cha wilaya ya Ileje mkoani Songwe kwa kosa la kuvuka mpaka na kuingia Malawi wakiwa na mavazi ya kipolisi na silaha za moto, ikiwa ni kinyume na taratibu za kipolisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ACP Janeth Magomi amethibitisha kuwafuta kazi askari hao na kusema bado uchunguzi wa kosa la askari hao unaendelea ili kubaini kama ni kweli walivuka hadi nchini Malawi kufukuzia magendo kama walivyodai ama kuna sababu nyingine.
Tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira kati ya saa 10 kamili mpaka majira ya saa 12 dakika 45, askari wetu 7 wa kituo cha polisi Ileje kwa muda huo ambao majina yao ni Sergeant Ramadhani, PC Edward, PC Safari, PC Jumanne, PC Joseph, PC Huseni na WP PC Anastasia, kwa pamoja wakiwa na gari la polisi na silaha mbili za SMG zikiwa na risasi 60, 30 30 kila moja, bila kutoa taarifa kokote, waliingia nchi jirani ya Malawi bila kibali cha Afande Inspector Jenerali wa Polisi wala bila mamlaka zozote ambazo zinawaruhusu kuingia nchini humo. Kwa hiyo tumewashtaki kwa kosa hilo na linahusu askari wote. Lakini askari hao pia waliweza kuingia nchi ya jirani ya Malawi kwa ajili ya kufukuzia magendo na vitendo vingine katika wilaya ya Chitipa. Hili pia linawakabili askari wote 7. Ya tukio hilo, kwanza jeshi la polisi mkoa wa Songwe tulifanya mkutano wa ujirani mwema tukiwa na kamati za ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya kuhakikisha kuwa kwanza askari wale, silaha zile na lile gari vinarudi mkoa wa Songwe. Kwa mamlaka niliyopewa nimewafukuza kazi askari wote 7 kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni, kwa sababu makosa walioyafanya kwanza yanalidhalilisha jeshi la polisi, yanaifedhehesha nchi. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa nimewafukuza. Uchunguzi sisi tunaendelea nao kubaini kama kweli askari wetu walikuwa wanafukuzia magendo au, kwa sababu swala la askari kushuku ni la kawaida, kuwa suspicious ni la kawaida pale unapohisi kuna kitu ambacho sicho. Haki zao za msingi zipo na tutawafafanulia, mfano kukata rufaa, vitu vya namna hiyo. Vipo wenzetu kule wanakuwa wanafahamu na sisi tunafahamu, tunatoa kibali na tunaweza kuingia nchi jirani, na ndio maana tumeweza kutoa adhabu hii kali ili askari wengine waweze kujifunza na ili iwe fundisho kwao.